Tunayempigia simu siku ya leo anaitwa Mbio Kidigo.
Naam.
Mairo ni mbio, Speed Zimba.
Mairo ni mbio.
Huyu ni kijana mtanashati kutoka maeneo ya Kwale, lakini anafanya kazi kwenye stesheni ya Baba na Mama. Yaani ikifika ni maswala ya kabumbu na spoti, hutamkosa.
Yupo vizuri.
Tulikuwa naye CHAN 2025 kama sijakosea. Alafu ndugu yangu World Cup yeye ndo alikuwa ameshikilia pale KBC, na saizi tunataka tumtafute tujue yuko wapi.
Naam.
Ametangaza azma ya kuwania kiti cha mwakilishi wadi pale Tiwi Ward. Tunamkalisha Mairo Zimba kwenye hii si ya kusahau.
Bismillah.
Halo.
Mairo Zimba, vipi bosi wangu?
Naam. Alhamdulillah. Vipi?
Baruk Mwalimu Bili Mia ndani ya Radio 47.
Naam.
Brother, uko kazi ama umeenda likizo nyumbani?
Mimi mzee, baada ya kombe la dunia nachukua siku kidogo.
Ndio. Okay.
Nachukua siku kidogo nije mpumue, unajua tena. Alafu nilipatwa na msiba. Sasa alikuwa boma naliacha peke yake. Na nikaona acha nikimbie baridi kidogo nije niangalie mtaa.
Ndio.
Niambie vipi, kwema? Mimi fresh.
Poa.
Mimi nashukuru Maulana, bosi wangu uko freshi.
Chonjo ndugu yangu.
Uko sure umeenda kupumzika ama umeenda kampeni ndugu yangu?
Nimeenda kupumzika.
Wa huko kwa kampeni.
Nimekuja nyumbani kupumzika, alafu kwa namna moja ama nyingine wanahabari nao wanatabu, wanahabari. Wanahabari wanatabu sana. Kisha kuja nyumbani kama hivi, huwa lazima kama ulitangaza aspiration, lazima jina la mheshimiwa lipungue. Hapa nilipo kwanza nina watu baadhi.
Ala.
Yani ndio ilivyo.
Kila mmoja ataka kipisi.
Yajipanga polepole.
Unasema umemeet ujumbe kutoka sehemu mbalimbali za eneo lako.
Yani na inshallah kwa sababu sasa natamani kesho.
Ala. Wasema ile wevu ya Sifuna kando, kuna wevu yako Mairo Zimba.
Nakwambia natamani kesho. Alafu wajua tena mimi mwenyewe Baruk, wajua tena.
Naam.
Wajua kwamba Kayadigo huko ambapo sina mbambamba bwana.
Sasa wewe ni tutamu ama one tamu?
Wana upande upi?
Ndio nasema yani kila mahali.
Upande upi?
Upande wa akaunti.
Upande wa kaunti. Upande wa kaunti tuna gavana ndugu yangu. Upande wa kaunti tuna gavana ambaye we ataangushwa na nani sasa?
Haya.
Hamna.
Haya, upande wa serikali Kenya nzima kwa ujumla.
Mama yuko kazini.
Sasa wewe wafikiri wataweka historia ya kuangusha ya kutoa president mmoja iliyotokea wapi?
Uliona wapi? Wewe uliona wapi?
Uliona wapi? Lakini sasa pia kuwakumbusha tu.
Ehe.
Kuwakumbusha tu jamaa, usikia?
Ehe.
Wangoje 2032 my friend. Hiyo serikali iko na wenyewe. Si ulimsikia pia jamaa alikwambia kwamba sisi ndio wenyewe wa siasa. Tutanyosha maneno.
Ehe, siasa bado haijaanza. Akianza atawaonyesha siasa.
Tutanyosha maneno. Sasa tufanye kazi.
Bwana Bosong, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Naam.
Napigia Mkenya atueleze ishu moja maishani mwake ambayo hajawahi kamwe kuisahau.
Hata siku moja.
Yako ni gani bosi wangu?
Iwe jana, iwe ilipita.
Yani kitu kimoja ambacho ukikumbuka tu hivi wasema hiyo ni top of mind. Ni ipi ambaye hujai kusahau mwanangu?
Mimi ndugu yangu, it's very recent. Very recent, yeah? Na sidhani kama nitaisahau. Mimi sijailazwa hospitali.
Naam. Maisha yako yote.
Lakini maisha yangu yote, yani mimi yani katika kumbukumbu yangu ya ufahamu wangu, sijailazwa hospitali.
Ndio. Okay.
Lakini ilinibidi nilale hospitali na mzee wangu for one good week. For the first time.
Naam.
Na hakutoboa. Hicho ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Sidhani kama nitakisahau. Mimi nikisikia ambulance pia pita huwa nakumbuka wakati nikiwa hospitali. I don't think I'll ever forget me being in hospital.
Mwaka gani mwanangu?
Mwaka huu?
Mwaka huu last month.
Da.
Umeona?
Mmeenda si na hamkurudi pamoja.
Kidonda kibichi sana. Sidhani kama nitasahau.
Da, pole sana mwanangu.
Hata ukinipigia mwaka ujao nikiwa MCA, nitakwambia hiyo hiyo.
Kwa hivyo wewe ndio MCA mtakiwa, sio mtarajiwa.
Mimi naona nangoja na confirmation tu ya returning officer.
Tatizo pale Digo boss wangu.
Naam.
Mambo kama hao watasema ashamtoa baba huyu.
Hamna.
Hiyo chana hiyo maneno propaganda maneno maneno. Oh, alimtoa baba, mimi baba alinipa radhi zake full support.
Naam.
Alafu kumbuka mzee pia alikuwa mwanasiasa.
Naam.
Kila la heri boss wangu, all the best na pole sana kwa masaibu.
Asante sana ndugu yangu, kipindi chema bwana.
Shukran sana Mairo Zimba.
Faza.
MCA T Ward.
Bro, ona. Tengeza kampuni.
Wasema nitengeze kampuni mapema.
Yaani ufisadi hata kabla muingie. Wadigo naye. Nkarea sana.
Asante sana bro.
Nkarea sana. Yaani wewe unaingia, alafu tayari ambia mzako atengeze kampuni ndio muweze kupata matenda.
Nkarea sana.
Oya bosi wangu, acha nikujulishe na mapema. Kaunti hazilipi.
Aliyekwambia tunataka tufungue kampuni ya biashara na kutransact na kaunti nani?
Oh, hiyo inaweza kutransact na serikali kuu.
Hata si kwani kampuni lazima utransact? Hapa nje tunajiempower wenyewe. Tunafungua kampuni, tunakuwa madirectors, tuna control biashara. Si lazima tutransact, tunafanya privately. Si lazima tutransact na government. We don't do that.
Sawa, mta transact na Edwin Sifuna.
The sixth.
Hii si ya kusahau.